Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii Uhondo TV. Taarifa kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Dr. Thomas Nestor Bwana kuwa mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Bwana alikuwa mkurugenzi msaidizi mazingira ofisi ya makamu wa rais. Anachukua nafasi ya Dr. Geoffrey Mkamilo ambaye amemaliza muda wake. Uteuzi huu umeanza tarehe 3 Februari mwaka 2024. Amemteua Abdul Razaki Badru kuwa mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSF. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Badru alikuwa mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Aidha, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa PSSF CPA Hosea Kashimba atapangiwa kazi nyingine. Amemteua Dr. Bill Kiwia kuwa mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Dr. Kiwia anachukua nafasi ya Bwana Badru ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSF. Uteuzi huu umeanza tarehe 6 Februari mwaka 2024. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.